Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amemsisitiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufika mbele ya kamati ya Bunge ya maadili kama alivyoagizwa ili kutimiza haki yake ya kujitetea kufuatia kauli aliyoitoa akihojiwa na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, ambapo inadaiwa ni ya kulidhalilisha Bunge kuwa ni dhaifu. Spika Ndugai amesema hayo Dar es Salaam wakati alipozungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha kamati ya uongozi ya chama cha mabunge wanachama wa Jumuiya ya Afrika, Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika, ambapo amebainisha hawana nia mbaya kufanya hivyo bali ni njia moja ya kuondoa utata katika suala hilo. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu Spika wa Bunge kutoa wito wa kumtaka mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Juma Assad kufika mbele ya kamati ya Bunge ya maadili ili kueleza ni kwa namna gani Bunge lilivyo dhaifu kama alivyodai wakati akihojiwa akiwa nje ya nchi.
Badala ya wabunge kwenda kwa upande wa hesabu za serikali, badala ya wabunge kwenda kufanya hiyo kazi wao wenyewe, wanaajiri mtu anaitwa CAG. Huyo ndiye anaenda kuchunguza chunguza hesabu huko, halafu anawaletea majibu wale ya alichokiona, ambao ndio wana kazi ya usimamizi. Sasa wale wanaamua kuielekeza serikali, kuishauri serikali na kadhalika. Sasa tangu lini amekuwa bosi wao tena? Tarehe 21 atakuja. Asipokuja tutamuonyesha kwamba bosi wako ni huyu.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai ametoa ufafanuzi juu ya ufanyaji kazi wa kamati mbili za hesabu za serikali PAC na kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC, ambapo amesema hazijavunjwa bali wajumbe wake kwa sasa wanaungana na kamati nyingine na kuendelea na vikao.
Kamati hizi mbili wajumbe wake hawatafanya zile kazi zao ambazo ni traditional kwao. Watafanya kazi kupitia hizi kamati nyingine. Kwa hiyo wametawanywa kwenye kamati nyingine, lakini bado ni wajumbe wa LAC, bado ni wajumbe wa PAC. Ila kwa sasa hawatakuwa na assignment zinazohusu kamati zao. Umenielewa eh? Kwa hiyo sio reshuffle, hapana. Kamati ziko pale pale na uongozi wake uko pale pale, lakini kwa sasa tumesimama kidogo kwa kamati hizo mbili hadi baada ya tarehe 21.
Aidha, Spika amewataka wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi kuachana na kauli hasi dhidi ya taifa lao hususan wanapokuwa nje ya Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.